Bwana, hivi tunakula ili tuishi au tunaishi ili tule? Usinijibu. Bwana, kipindi ni kile kile, Jicho la Mastaa. Kama kawaida, Jicho la Mastaa huangaza sehemu mbalimbali na kuona sehemu mbalimbali. Na sio kwa mastaa tu, hata underground, watu maarufu pia jicho huwa linawaona na kuwafikia pia. Nyuma ya kipaza si mwingine ni Chief Mwiga. Na channel yetu ni ile ile Angel TV. Na leo bwana, leo na burudani, yani moyo wangu nafikiri leo ndo utafikia kutoa kile tunasema utakuwa kwatu. Leo niko na watu maarufu sana hapa mjini Tunduma. Sasa utajiuliza umaarufu ni na wa namna gani? Mimi sitaki uniulize, maana mnakuwa na maswali mengi. Bwana, mambo vipi?
Poa niaje?
Mizuka?
Sana.
Najua umeshangaa sana kumuona mtu aliyeko pembeni yangu.
Amna, sijashangaa sana.
Wasomi wanasema sijui ni surprise, sijui ni nini, yani lugha hizi za kigeni wale wanashangaa ulimi siku moja umedondoka. Yani leo bwana nina watu hapa. Ngoja nihamie pande ya pili sasa. Bwana, mambo vipi?
Sana bro,
Mizuka?
kama kawaida.
Naona mtashangaa. Mtashangaa kwa nini tupo hapa. Kwa nini tupo hapa? Nafikiri wote mnawafahamu hawa watu, lakini kwa kuwakumbuka au kwa kuwakumbusha. Unaitwa nani dada?
Naitwa JESCER Kabetile.
Okay. Au sababu ya kunifanya mimi nikuweze kupigia simu ni kwa ajili ya kuja kutatua utata tu ambao upo na watu wanazungumza juu ya wewe na pamoja na J-Lo, namaanisha JESCER. Hapa nianze na nani? Alafu naona leo bwana. Naona leo bwana fresh, lakini pana sauti kwenu. Baba, ni wewe mwenyewe wako unapangilia ni pigo au kuna mtu waka anafanya yake?
Aisee, ni mimi mwenyewe.
Bwana, sauti kwako. Mwanadada?
Mimi mwenyewe.
Mnanitisha. Inabidi nitafute na mimi mtu ambaye atakuwa ananifanya niwe swafi. Wanasema ready the first yet. Basi ngoja tudondoke huku. Bwana J-Lo, nilikutafuta na hukusita kuweza kufika. Mimi na utata na tuna utata.
Una utata?
Na tuna utata. Ina maana namaanisha kwangu mimi ni pamoja na kwa watu wengine. Wewe ni mwana music eh?
Ndio.
Na nilishawahi kushuhudia kazi zako mbili tatu ambazo umefanya, lakini nikupe tu sauti kwamba ziko vizuri na Mungu akuongezee.
Nashukuru sana.
Lakini tukiachana na hilo sasa, Mdudu unamfahamu?
Ndio namfahamu.
Unamfahamu bwana Mdudu? Au nimetumia jina la ajabu? Eti la ajabu wakati mwenye jina yuko hapa hapa. Ni jina la kawaida. Lakini ukisema Mdudu unaweza ukachungua mende au nini. TWINO Man.
Namfahamu.
Unamfahamu?
Ndio.
Unamchukuliaje bwana TWINO Man?
TWINO Man namchukulia kama msanii mwenzangu.
Kama msanii mwenzako. Nafikiri kuna skendo ambazo zinasikika kitaa na zilishawahi kukuletea tafrani kidogo na ikaleta shida katika familia yako pamoja na familia ya sehemu ya pili. Sijui hili unazungumziaje?
Ili nadhani ni uvumi tu wa maneno. Hakuna ukweli wowote. Ni uvumishi tu wa maneno, hakuna ukweli wowote.
Bwana atakuwa anaogopa kwa sababu Mdudu labda yuko hapa.
Hapana, hata simuogopi Mdudu.
Bwana, mimi nilishuhudia kazi yako moja inaitwa Maumivu kama sijakosea, ambayo mdudu yuko ndani yake mle kadondoka mnyama.
TWINO Man ni msanii mwenzangu, ni rafiki yangu, ni brother yangu, pia ni mshauri wangu. Kuna vitu huwa tunakaa chini tunashauriana kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo kuna kazi tutakuja tufanye wote hivi karibuni. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu chochote mbali na kazi. Huyu ni msanii mwenzangu, hatuna mahusiano yoyote.
Sasa mimi nilivyoicheck ile video nini, nikaona mzee umepetipeti pale na nini, nikasema kwa nini alimwacha mnyama wizi pale, asimchukue amtupie pale kati, au sio bwana? Kuna mtu anaitwa Zack Boy asimtupie pale kati. Kuna jamaa mmoja anaitwa Mgumu au Mgumu Logo Pasura.
Amna, muda wao bado haujafika, kazi ni nyingi zipo zinakuja, muda wao bado haujafika ujue.
Na ni kwa nini kwa mdudu?
Kwa sababu tunaendana.
Bwana, sio mimi niliyesema wanaendana. Sio mimi. Sio mimi. Bwana, mimi nilisema hapa tutapata ukweli leo. Nilisema mimi hapa, mimi nipo hapa bwana, mimi nimesimama kati, unaona kama nilivyokaa kati hapa. Nilisema wanaendana, sio mimi. Bwana, unafikiri B2K alibeba ile nyimbo kwamba tunaendana mimi na Yesu, mimi bwana amefurahi. Jero kafurahi. Umefurahi kumuona mdudu eh?
Nimefurahi kusikia wimbo wa B2K wa tunaendana.
Bwana Mdudu. Sasa nafikiri umeelewa kinachoendelea. Kuna tafrani ilitokea familia yako na familia ya J-Lo ikaleta shida kidogo, ni baada ya kuona video ya maumivu mnyama uko mle ndani nini, afu kama design mtoto anakuweka katika mazingira fulani hivi, afu ikavuma skendo kwamba mbona sana tu dogo anateleza. Sasa mimi nikasema sio kesi, kwa sababu mimi peke yangu siwezi kulitatua hili jambo, ngoja niwakutanishe hawa, na ndio maana sikutaka kukuambia kwamba bibi atakuwepo hapa. Hii bonge, unajua hili bonge la pigo.
Kwanza ni surprise kubwa sana.
Umeona eh?
Yeah, mimi mwenyewe nimeona.
Zungumziaje sasa?
Kwanza niseme shukrani kwa hili, sababu kwa kipindi kile sikutaka niongee mengi au yaongelewe mengi, sababu huwezi ukanilisha ugali kwa picha ya samaki. Unajua kwa kuwa leo hii ugali na samaki vyote vipo, basi unaweza ukanilisha na nikala nikashiba. Unajua siku zote wanasema kiuno kipo kwa ajili ya kuvalia suruali, na wale wanaovalia makalioni basi hao wanamkufuru Mola wao kwamba amekosea kuweka kiuno.
Bana, nafikiri umesikia kuna tumisemo fulani amepiga bwana Mdudu hapa, sijatuelewa bwana, kwamba huwezi kumlisha ugali kwa picha ya samaki. Kwa kuwa leo samaki ipo na ugali upo. Bana, mbona mimi si wasomi yani? Bana, mtulie, mtulie. Yani mimi hapa leo nataka niondoke na unyabinyabi ambao umekaa level. Kwa hiyo bwana Mdudu, unataka kusema kwamba J-Lo
Sina maana hiyo.
Maana yako sasa ndo naitaka leo hapa.
Maana yangu mimi ni kwamba J-Lo mimi ni kama mdogo wangu, bado pointi yangu iko pale pale, na nifanya kumsupport katika kazi yake. Lakini wale ambao wanaeneza uvumi kwamba labda mimi sijui namna gani vipi na J-Lo, hicho kitu hakipo. Hilo akatambue. Sababu kitu cha kwanza mimi ambacho sikipendi katika maisha yangu ni kumdharau mtu. Umeelewa? Kwamba mtu ameniomba nifanye naye kazi, alafu tunafahamiana vizuri, nimvimbie, hiyo tabia sina. Hususan kwa watu wa nyumbani. Tunduma. Angekuwa ni mtu mbali ningemvimbia.
Sasa bwana Mdudu, kuna watu wengi wanaimba masista. Kuna dada mmoja anaitwa Fau, sijui kuna wakina nani. Na ni kwa nini support yako kubwa iwe ni kwa J-Lo? Why?
J-Lo ndugu wangu kwanza na heshima. Umeelewa? Msanii siku zote kitu cha kwanza kinachombeba ni nidhamu. Yaani msanii ukiwa na nidhamu basi utafika mbali. Lakini usipokuwa na nidhamu ufiki popote. Kwa hiyo heshima yake Ndio iliyonifanya mimi nimsupport.
Bwana, mambo ya ni moto, mambo ni fire. Nafikiri kitu. Kwa kumalizia, labda nirudi kwa Jelo. Una mpango wowote wa kufanya kazi na Mdudu?
Ndiyo.
Mdudu, una mpango wowote wa kufanya kazi na Jelo?
Ya, kama yeye alivyoongea kwamba ana mpango kufanya ngoma na mimi, tutafanya kazi. Tutafanya kazi, ila sio mambo mengine, ni kazi tu.
Aya, mimi naomba leo sasa ukate mzizi wa fitna kwa kauli yako moja ya mwisho tu kwa wale watu ambao wamekuwa na vidomodomo ambao talk talk inakuwa too much. Nataka uambie neno moja tu kwamba wafanye nini.
Mimi nataka niwaambie tu kwamba hebu waache maisha ya watu yaendelee, lakini sio kufuatiliana kwa mambo ambayo hana msingi wowote. Mimi ni hivyo tu.
Jamani, tuache kufuatiliana. Mimi nanukuu tuache. Jelo. Najua wewe ndio umekuwa ukipata sana wakati mgumu. Unajua mwanamke ndio mtu ambaye anapata wakati mgumu. Sometimes yanatokea maneno afu uko na boy wako nini, si unajua zile.
Niko single. Niko single
Jelo bwana.
kweli.
Live
Bila chenga wala nini.
wala bila kukopesha hiyo. Jamani, yuko single. Hajamaanisha usumbufu. Haya, hebu nawe sema neno ambalo unahisi hawa watu ambao watakuwa ni wenye vidomo vidomo ili tuweze kuwaweka sawa na maisha mengine yaendelee.
Kikubwa ni kwamba wasipende kuclaimisha vitu. Sio kila mtu anayefanya kazi na mtu basi wana mahusiano, hapana. Na usipende kuangalia maisha ya watu, angalia maisha yako. Sisi hapa tunafanya kazi na tutaendelea kufanya kazi, na huyu ni brother yangu, yani kwa ambao walikuwa hawajui, walijua hilo. Kwao wasije wakaniona nimeongozana naye, wakaniona nimemposti, ameniposti, wasishangae. Ni kakaangu TWINO MAN. So tutakuwa tunafanya kazi nyingi mimi na yeye, na wakaka wengine ambao wako serious lazima tufanye nao kazi. Pia kama kuna wadada ambao wako serious pia tutafanya nao kazi. Kikubwa tu uwe serious, ujue kuna ambao wanafanya kazi na ambao wanafuata mkumbo tu hivyo.
Ila tufanye kazi. Mimi nanukuu kauli mbili tu ambazo zimetoka hapa. Kauli ya kwanza imetoka kwa Mdudu TWINO MAN, na kauli ya pili imetoka kwa Jelo. Weka kwanza pause, unaweza kuta ni hela zake. Bwana, show yangu ya leo imenipa burudani sana afu nimeenjoy. Pembeni nilikuwa mkono wangu wa kushoto nilikuwa na Mdudu. Pande za kulia nini nilikuwa na Jelo. Wameongea mambo mengi sana, lakini mimi kwenye hayo mambo mengi yao nimechukua kauli hizi mbili tu. Afu hizi kauli bado zinanipa utata ni, lakini sio kesi.
Sasa mbona naona naye kama meza kwa nani kwa mbea sasa.
Mimi sio mdaku.
Kuza mambo, nakuza mambo ndio.
Mimi nakuza mambo. Bwana mnisamee watu jamani, naombeni mnisamee, naombeni
Kuelekea ndo huko sasa.
Unajua wambea wako nje kumbe.
mnisamee. Kumbe mwingine yuko humu humu. Bwana, raha sio raha, watu raha. Bwana, kauli ya kwanza ilikuwa inatoka kwa Mdudu kwamba hapa kuna ugali na hapa kuna samaki. Sasa kwa kuwa vyote vipo, basi sio kesi. Alafu kuna kauli moja imetoka kwa bibia inasema tunaendana. Kwa hiyo hayo ni maneno tu hayo. Japo umeita mimi mbea, lakini mimi nimenukuu. Kwani nimesema mimi eti jamani, mimi mbea eti jamani? Waache sawa hawa. Bwana, nimeenjoy sana kuwepo na watu hawa Jelo pamoja na Mdudu. Bwana, mimi nafikiri utata utakuwa umeisha. Na kama kuna mtu atakuwa bado ana utata, basi huyu inatakiwa tumwangalie kwa jicho lingine tena.
Pili.
Kwa sababu atakuwa na lake jambo. Mdudu, karibu sana.
Yeah.
Asante bro.
Jelo, mimi nimefurahi kukuona, karibu sana.
Nimefurahi pia na nashukuru sana sana.
Pia mnisamehe kwa kuweza kuwakutanisha. Maana ilikuwa kama zali hivi. Wewe vipi na vipi? Unajua ile adui yako sometime ingawa nyinyi sio maadui. Mmefika labda sisi najua isha kutokea unakuta mwimbaji mwenzako nini mmeshazinguana, alafu jamaa akatokea anataka washirikishe wote wawili. Alafu taya studio mmekutana wote. Unatamani kama uchomoke hivi lakini unaona jamaa ataniona snitch. Unajua
Ya sana.
nisamehe bure, mimi nilikuwa nataka tu niweke yetu weke mambo sawa. Unajua hizi ni family au sio bwana? Na kama ni family kuna vitu ambavyo inatakiwa tuipe heshima yake. Bwana, kama kawaida ulikuwa na yule si mwingine ni bali ni Chief Mwiga. Na channel yetu ni ile ile Angel TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Unabonyeza ile kengele lako, unapata vitu hapo vya studio kila siku. Yaani matukio hayaishi kwetu sisi, yani natoka hiki kinaingia hiki, kinatoka hiki kinaingia hiki. Bila kumsahau ambaye kanifanya leo au katufanya leo tunaonekana kwenye hichi kioo. Si mwingine ni Zack Boy. Bwana huyu dogo janja nilikwambia ukitaka picha kali zenye ubora za ukweli, dondoka pale kati Nyerere pale. Mkono wa kulia, mkono wa kushoto kama unaenda Swax utaona tukaweka nembo yake pale juu, Zack Boy anatandika picha ambazo za ukweli zenye heshima. Au sio bwana? Ni dogo janja tu lakini mambo yake ni makubwa. Kama kawaida kuguswa guswa, nimeguswa na yule yule, si mwingine ni Sara Mitindo. Niseme tu kwamba leo sina la ziada. Sauti kwako sana Mheshimiwa Mwendo Kasi, nikimaanisha Elias Nelson. Sauti kwako mheshimiwa. Bila kumsahau mchungaji wangu yule. Bwana, sauti, amani kwenu. Chao.